Tunaendelea na mambo yetu ya jandoni. Sasa hapa kuna video ambayo imetumwa juzi na kuna barua ambayo ni kama confession letter. Huyo jamaa, hii tukio ni tukio ambalo limetokea Uganda, aka Uganda, hapa juzi kati, la jamaa ambaye alikuwa amemfumania mke wake. Fumania mke wake yupo na mwanamume mwingine, na kwa madai ya ile barua jinsi ilivyoandikwa, sielewi kama aliandika yeye au aliandika mtu mwingine wowote, sababu kwenye matukio kama haya unaweza kukuta watu wana flame, lakini inavyosemekana ni yeye mwenyewe ameandika. Kwa hiyo kwenye madai yake anasema kwamba alikuwa amemuonya yule jamaa muda mrefu sana asitembee na mke wake, anavuruga familia yake, kimeenda kimerudi, bla bla bla, zote hizo ni kama kawaida yetu jamani jandoni. Kitu ambacho kipo kwenye maisha tunaongelea hivi vitu, yani haya matukio ambayo yametokea. Kwa hiyo hivyo vitu vimetokea na vitu vipo, na matukio haya yanazidi kutokea kwa sababu ya uhalisia wetu kwamba wazee wetu hawajatuachia ile misingi ya kuweza kudili na hivi vitu, kudili na stress, kudili na mambo kama haya. Kitu ambacho kipo ni kwamba mwisho wa siku tunakuwa na wivu sana, kingine kinapelekea tuwe tuna maisha hayo ya kuchunguzana, kingine tunapelekea tufanye maamuzi ya ajabu kama haya. Na ukiangalia jamaa ameandika hiyo, afu baadaye ameenda amemshoot yule jamaa, yule mgoni wake amefariki. Maanake yupo tayari kwenda jela. Kwa hiyo yeye yupo tayari kwenda jela. Anasema familia yake imeharibiwa na yule mgoni ambaye alikuwa ni bosi, sijui benki gani, sijui tawi gani. Sawa. Kwa hiyo kama alikuwa na watoto na mke wake, maana yake yeye anaenda jela, mke wake yupo nje na watoto wake. Mke tena pale ataenda kuolewa na mwanaume mwingine. Sawa? Kwa hiyo ukifikiria katika hali ya kawaida, sawa, what is the point? Yaani point sasa iko wapi? Sijui kama mwanamke wake bado yupo hai, inavyoonekana amemuua tu yule mgoni wake, ile inaonekana mke wake. Kama yupo hai sasa, kulikuwa kuna haja gani ya kumuumiza au kumuua yule mgoni wake wakati mke wake amemwacha yupo uraiani? Na amemwacha yupo uraiani, huko kwa uraiani. Maanake sasa saa hizi kwa yeye jinsi anavyosema, the guy was fucking his wife. Sasa hizi his wife will fuck anybody. Sawa. Kwa sababu yeye atakuwa ashafungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo sasa what is the point? Yaani point iko wapi ya kumuua yule mjamaa? Alafu huku yule mwanamke ambaye anampenda amemwacha yupo huru, kwamba anaweza kufuck anybody else. Anaweza kufuck anybody else. Anaweza kufanya mapenzi na mtu mwingine wowote. Kwa hiyo yeye ameshaharibu maisha yake. Yaani maisha ndio ameshaharibika. Maana yake alikuwa tayari kujitoa mwanga, kujisacrifice, na amejisacrifice kweli kweli. Ameua kwa roho inamuuma. Kwa roho inamuuma, kwa nini mchizi anamtafuna mke wake? Ila hakufikiria next, hakufikiria mbali, hakufikiria kuona kwamba akishamuua huyu jamaa sasa kipi kinachofuata? Sijui mnanielewa ninavyoongea. Yaani ndiyo inauma kwamba mkeo anafanywa hivyo vitu na mwanamume mwingine, lakini so what's next? Kitu gani kinafuata baada ya kumuua yule mgoni wako? Ukishamuua mgoni wako tatizo limeondoka. Kwamba baada ya hapo basi mwanamke wako wewe hawezi kufanya vitendo hivyo vingine tena, yani maana yake atakuwa huru. Kwa hiyo tunakuja kujikuta kwamba hakuna, hajatatua tatizo lolote lile. Yaani yeye mwenyewe ndo ametoka kwenye hali yake ya kuwa huru na maisha yake, ameingiza maisha yake kwenye mkondo wa matatizo zaidi, which is stupid. Yaani stupid as fuck. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba amefanya uamuzi ambao mwisho wa matukio yote ukiuchambua unaonekana ni uamuzi ni wa kipumbavu. Hivi ndo vitu ambavyo wazee wetu walikuwa wanaviepuka. Sawa? Kuwa na hasira, kuwa na chuki kwa tukio ambalo labda umefanyiwa na mke wako, na girlfriend wako, na mpenzi wako, vyovyote vile ambavyo unaweza ukaita. Kwamba haya ndiyo umeshafanya hiki kitu, baada ya hapo ni nini?
Baada ya hapo wewe umeshapoteza maisha yako, unaenda kufia jela. Sehemu zingine kama hivyo umefanya tukio kama lile, manake unanyongwa. Manake yeye pale sio yeye tu, kwa upuuzi wa wale marafiki zake na hao wamejifanya wamevalia njuga lile swala ambao haliwahusu in short, yani ni mambo ya chumbani ya ndani, haiwahusu. Kwa wale wenzake wawili waliokuwepo nao wataozea jela. Sawa, kwa kitu cha kipumbavu ambacho amekifanya. Mke ndio hivyo, atakuwa nyumbani, endelee na maisha yake. Baada ya siku mbili siku tatu upo jela, watu wanakusahau yani. Ushafungwa huko miaka yako 30 au maisha, watu wanakusahau yani. Maisha yanaendelea, mkeo anaolewa na mwanamume mwingine, watoto wako uliowaacha nyumbani wanalelewa na baba mwingine. Sawa? Wanalelewa na baba mwingine. Wewe ambaye ulikuwa umechukua maamuzi hayo ya kuweza kuwa na wivu wa kijinga na wa kipumbavu, kitu kinachotokea ndio hivyo, yani ukurasa wako ndio unafungwa pale. Ndio unafungwa pale, hamna kingine kipya ambacho utakuja kukifanya tena kitaonekana kama ni cha umuhimu kwenye maisha. Kwa hiyo umeona kitu ambacho kinakuja kutokea ndio hiko, kwamba umefanya uamuzi ambao kwa muda ule unaona ni sahihi, lakini pale ukishaingizwa jela ndo unafungwa tena kwamba haya maisha yako ndo, au ndo kifungo cha maisha au unahukumiwa kunyongwa. Pale sasa ndo akili zile za kibinadamu zinarudi, zile akili za kuweza kufikiria kwamba bwana, mimi nilikuwa sistahili kufanya hili tukio, ndo linarudi. Unaanza kuwaza mbali sasa, unaanza kuwaza familia yako, unaanza kuwaza watoto wako uliowaacha kama ni wadogo, hawana direction, baba mwenyewe ndo hivyo, kwa uwivu umeamua kuchukua uamuzi ambao wa kibinafsi, tunaita uamuzi wa kipumbavu na wa kibinafsi, kwa sababu hauoni future, hauoni baada labda miaka miwili au miaka mitatu kitu kama kile kimeisha wapi. Ndio maana siku zote hata mahakama ukimfumania mgoni wako haitoi hukumu kubwa yoyote. Unaambiwa udai fidia au mwache mke wako, wanajua, kwa sababu lile sio kosa la kijinai, ni kosa la kijamii. Sawa. Kama yule mheshimiwa aliona bwana, hapa mimi hali ni tete, ilibidi aachane na yule mwanamke, au uamuzi mwingine ambao alikuwa anahitajika kuufanya sio kuachana naye, angeamua kusema bwana, mimi ngoja niishi tu hivi hivi huku mambo mengine yanaendelea, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo hatuvijui ni kwamba kwenye kila kitu ambacho kinatokea kuna sababu. Sometimes ndio inawezekana isiwe hakuna sababu yoyote, lakini lazima kutakuwa na kitu ambacho kinachangia. Yaani hakunaga yani kinachotokea hivi hivi, hakuna. Maana yake eza mwanamke akawa na makosa au jamaa mwenyewe akawa na makosa, lakini je, alichunguza? Sometimes unaweza kukuta mchizi mwenyewe labda hashughuliki, kuna baadhi ya vitu anamisi mke wake, yeye hana. Sawa. Kwa ukisha kuja kuchukua maamuzi ambayo yanapelekea jinai, mauaji na nini, hapo wewe unaonekana sio kukosa tu busara, ila unaonekana haujafanya uchambuzi yakinifu. Maanake haujajiangalia wewe upo kwenye situation gani, na haujaangalia kitu gani kimesababisha, ila umekurupuka kwa sababu ya wivu. Okay guys, tutaendelea siku nyingine. Hiyo ni machache tu, lakini msikubali kufanya uamuzi kama huo ambao utapelekea maisha yako yafe kwa sababu ya mwanamke. Have a nice day.